Bwana, niongoze Yesu.
Unaambiwa kinachotofautisha muziki wa gospel na muziki wa secular ni content inayopatikana ndani ya ule muziki wa gospel. Nisiwadanganye, hii ni moja kati ya ngoma zangu bora kabisa kutoka kwa Zabibu Zena. Bonge moja la ngoma kuanzia melody, sauti na content ambayo inapatikana mule ndani ni content nzito kweli kweli. I mean, ujumbe ambao ngoma inaubeba ni ujumbe fulani mzito kweli kweli. Nimeona nisiwe mchoyo, nimekuletea nawe pia ukaitazame hiyo ngoma mwanzo mpaka mwisho, alafu uje hapa uniambie. Bonyeza hiyo link niliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, alafu ibonyeze hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama wimbo huo uliokamilika kila idara, kuanzia audio kali, audio kama hizi mimi wanaziita audio na nusu, lakini pia video ni ya moto kupita maelezo. Ni wimbo fulani ambao nimekuambia kwamba ujumbe unaopatikana humo ndani unaweza kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine kiroho zaidi. Tofauti ya ngoma za gospel na hizi ngoma za secular ni ujumbe, maana melody unaweza kuipata sehemu yoyote, sauti nzuri unaweza kuipata sehemu yoyote, ila ujumbe ambao hii ngoma imeubeba ni ujumbe na robo tatu, sio ujumbe na nusu. Hebu fungua hiyo sehemu ya description alafu ibonyeze ukasikilize wimbo huu, na imani kabisa utakubariki na kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiroho.